Tumeangalia tangu jana asubuhi kwa habari ya namna ya kuliatamia neno la ufalme lililotamkwa kwako liwe mwili, au lililosemwa kwa ajili yako, au lililoletwa kwa ajili yako liweze kuwa kwa jinsi ya mwili. Na tulipokuwa tunazungumza juu ya neno la ufalme, tukaona neno la ufalme ni neno linalotumwa na Mungu kwako, lililobeba ujumbe maalum na lililobeba maelekezo maalum kwa mtu kuelekea kiwango kipya au kuelekea msimu mpya au kuelekea hatua mpya katika maisha yake. Ni neno lililobeba ujumbe maalum na limebeba maelekezo maalum, na ni kwa ajili ya mtu kuelekea kiwango kipya, msimu mpya na hatua mpya katika maisha yake. Na Mungu anapoachilia neno la ufalme ni kwa sababu ulituma neno lake na kutuponya na maangamizo yetu. Na tunapotaka kusogea na kwenda kiwango ambacho Mungu amekikusudia, mojawapo ya njia ambayo Mungu huwa anafanya kwa mtu, mojawapo ya kitu ambacho Mungu huwa anaachilia kwa mtu ni neno la ufalme lililo na ujumbe kwako na lililo na maelekezo kwa ajili ya hatua, msimu au kiwango unachokiendea. Na katika jinsi ya kawaida, neno la ufalme halifanani na mazingira uliopo saa hiyo. Neno la ufalme linakupa hata changamoto ndani ya moyo wako namna ya kulitekeleza, kwa sababu halifanani na mazingira yanayoonekana, lakini pia halifanani na hali halisi. Wakati mwingine linaweza likawa ni kubwa sana, tofauti na vile ambavyo ulikuwa umewaza, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiri. Lakini Mungu anapoachilia neno la ufalme, ataachilia kitu ambacho, neno ambalo hata kwako mwenyewe kwa jinsi ya utekelezaji wa kawaida linaweza likagoma, lakini maadamu ni Bwana amesema, yeye ndiye atakayelitimiza hilo neno katika maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa linapoachiliwa neno la ufalme katika mwaka tunaouendea wa mwaka 2020, Mungu amesema nasi kwenye madhabahu hii kwa habari ya kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37. Maana hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu, maana yake hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na katika huo mstari Mungu akatupa neno la maelekezo, start your impossible and just do it. Limekuwa ni neno ambalo ndani yake lina maelekezo, ni neno ambalo limebeba ujumbe. Anza kile ambacho kilishindikana, kilichoshindikana, na wewe fanya. Anaposema just do it, wewe fanya, haijalishi ni katika jinsi gani, lakini wewe fanya, sio mpaka uone jinsi ambavyo Mungu atafanya kwako, lakini just do it. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni neno lenye maelekezo, ni neno ambalo limebeba ujumbe maalum. Lakini linapoletwa hilo neno katika maisha yetu, inatupasa kujua namna ya kuliatamia hata lile neno liweze kutokea kwa jinsi ya mwili. Tusibaki kulisikia, tusibaki kusema liliwahi kusemwa, nimeambiwa nianze impossible. Unasema tu namna hiyo, lakini haujaliatamia liweze kuwa kwa jinsi ya mwili.